Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu anaanza tu, ile matone yanaanza tu, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bwana, siku moja nyumba za jirani kukawa kuna ugomvi, nyumba jirani watu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani ukifika kesho sio mimi. Kwa hiyo bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana wake akamwambia, sasa leo ndo nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akauliza, mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Kwa ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, ikinyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundisha uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane, mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Ni kitu cha kukemea na kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu mimi najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bwana, kwa sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni machinga. Mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza ya kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu, anasema wanangu wa machinga mnataka mpendwe vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutu. Mengine ningeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo ninaoishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kiukweli nilikuwa na akili timamu nikiwa enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, akaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zilizofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka mitatu tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi kupatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya dress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa. Watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia ni upuuzi, ni kitu cha kukemea.